Moja ya habari ambayo imechukua sura mpya kwenye entertainment siku hii ya leo ni kuhusiana na Maua Sama pamoja na Mwijaku, na hii ni baada ya Mwijaku kudaiwa kuongea maneno ya udhalilishaji kwa msanii Maua Sama hivi karibuni. Sasa amejikuta akikalia kutikavu baada ya Maua Sama kupitia wakili wake Claudio Msando kutoka kampuni ya mawakili na wanasheria wa Msando Law kumwandikia Mwijaku hati ya madai na kumpa masaa 24 ya kujibu tuhuma hizo za udhalilishaji, ikiwa ni pamoja na fidia ya fedha za Kitanzania milioni 300. Sasa leo wakiwa katika futari ambayo imeandaliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ikulu jijini Dar es Salaam, wasanii mbalimbali, Mwijaku amekaa meza moja, yeye Alikiba pamoja na meneja wa Alikiba pamoja na meneja wa Maua Sama. Wakati ikirekodiwa video, Mwijaku amesikika akisema, hawa wananitaka niwape milioni 300, mimi nawapa milioni 500. Video hiyo ameiweka Mwijaku kwenye peji yake ya Instagram.
Aida hatari eh? Tuko na meneja Maua Sama hapa anataka milioni 300. Sogea karibu, meneja Maua Sama. Anataka milioni 300, nampa milioni 500 meneja Maua Sama. Eh. Hii nimekuja nayo ya kwako hii hapa nimesomea. Tupo Ikulu, tumekuja kufuturu na mama, tunaonyesha upendo. Niko na mkurugenzi bosi wangu hapa. Tayari umeshapiga hatua. Mungu amekuruzuku. Tayari mji nimesha umudu. Mji nimesha umudu Crown FM. Hala. Basi anakuandikia barua sasa.